Wanasema chelewa chelewa utaona mwana si wako, na kila mwenye juhudi hupata, na kila mwenye nidhamu basi nidhamu yake humbeba kwa kile jambo ambalo anatakani kulifikia ama kulifanikisha. Inafahamika kuwa Simba imeanza kunyemelea beki katili wa kushoto anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas WONLO COULIBALY, raia wa Ivory Coast. Nyota huyo ambaye alicheza kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam ukiwa wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba na kuchapwa mabao 3-1. Daiwa amevutia mabosi wa Simba na hivyo kumtaka aje Msimbazi. Beki huyo mwenye umri wa miaka 30 aliwahi kucheza TP Mazembe ya Kongo. Pia amewahi kukipiga timu ya taifa ya Ivory Coast ambako hadi sasa takwimu zinaonyesha ameshacheza mechi 18. Hakika usajili ndo kitu ambacho kinamata, na hivi klabu kubwa hizi za Simba na Yanga ukiona wanataka kusajili kwanza uwasumbue, na pengine aidha kama sio kuwasumbua uwafunge, na kama sio kuwafunga basi uonyeshe kiwango cha juu na cha hali kubwa zaidi kama beki huyu ambavyo ameonyesha. Na ifahamike kwamba Coulibaly anaweza akatua Simba msimu ujao kwa sababu mambo yote yamekamilika na kila kitu kipo sawa kabisa. Simba wanamtaka wamtoe ASEC Mimosas na kuja hapa Bongo ili acheze na kuona kiwango chake kinaendelea zaidi. Mimi naitwa Sigifrid Sebastian Kiawike, Info Update ambaye anakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kupitia hapa Mandai TV tutakupa info juu ya info na ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupata taarifa kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu Mandai TV ndio chimbo pekee la kijanja kabisa ambalo kila mtu anapata taarifa na habari mbalimbali, aidha siasa, uchumi ama michezo.